Hello guys, karibuni katika channel yetu. Siku ya leo tuongelea kuhusiana na kozi ya software engineering. Ni kozi ambayo inapatikana pale chuo cha UDOM pale Dodoma. Ni kozi ambayo ina deal na mambo mengi na ni applicable siku ya leo. Mfano leo tumeshuhudia ujio wa maroboti, tunashuhudia ujio wa software mbalimbali, matumizi makubwa ya simu, matumizi makubwa ya mifumo. Hivi leo tumeona kwamba kuna mfumo hadi wa kulipia bili za maji kwa kutumia mashine maalum, yani inasoma bili ya maji. Sasa hivi kuna mifumo ya Lukwa, unalipia tu kwenye ukishanunua umeme unaingia direct bila kuingiza kwenye zile mita. Lakini kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiinuka siku ya leo ya kimtandao na ya kitehama. Kati ya kozi nzuri ambayo sasa hivi ni applicable duniani ni software engineering, na ndio inakamata kasi sana katika kwa watu wanaopenda sana kwenye kusoma hii software engineering. Ni kozi ambayo ina ushindani mkubwa kwenye soko la ajira, yani ya kwamba wewe unachokijua wewe ukiweza kukiingiza kwenye soko la ajira unapata ajira na unalipwa hela ndefu kuliko hata wengine. Mfano tu hivi leo mtu anayejua software engineering anaweza kukutana na tatizo akasuluhisha tatizo na akapata suluhisho la hilo tatizo kwa haraka zaidi. Mfano tu unaweza ukasoma software engineering kwa vigezo vifuatavyo. Kigezo cha kwanza mpaka uwe umesoma PCM. Kigezo cha pili uwe umefaulu vizuri PCM au umesoma PGM. Katika vigezo vyote kama umesoma vizuri unaweza kusoma hii software engineering katika chuo hicho cha UDOM na ukatoka ukiwa nondo. Lakini changamoto katika hii kozi ni moja. Unatakiwa usome sana, unatakiwa ujue vitu vingi sana, lakini unatakiwa uwe busy sana. Inahitaji watu wenye uwezo namna gani? Software engineering inahitaji watu wenye uwezo kama wa kutatua matatizo katika jamii. Mfano matatizo yenyewe ndio kugundua tatizo, kutumia lugha za kiprogrami katika kutatua tatizo. Katika software engineering utasoma kozi nyingi, utasoma program nyingi, utaunda vitu vingi, utaunda software nyingi ukiwa chuoni na zitakujenga sana katika wakati unasoma. Katika hilo tunakushauri unapojiunga na kozi hii uwe una uwezo kano mzuri wa kusoma kulingana na dunia inapoelekea. Katika hilo kama una ushauri, una jambo lolote unataka kujua, naomba uniulize kwenye comment hapo chini.